Tawbah Islamic Online TV, Nuru ya Uislamu.
Nuru ya Uislamu.
Wanachuoni wetu wameigawa husda katika daraja kubwa nne. Daraja ya kwanza ni tamani zawali neema anil mun'im, ni mtu kutamani neema iliyopo kwa alioneemeshwa imuondokee, yani iondoke tu. Sema labda ile neema ije kwako, hata mimi siitaki, yani neema akose yeye na mimi nikose, tusiwe nayo, mimi nibaki vile vile tu kama nilivyo, lakini na yeye asiwe nayo. Hii daraja ya kwanza inaitwa tukose wote, tukose wote. Na hii daraja mbaya sana, husda. Daraja ya pili, tamani zawali neema anil mun'im alayhi wa husulu alaiha, ni mtu kutamani neema iliyoko kwa mtu mwingine imuondokee, alafu ihamie kwake, apate yeye. Sasa kama ni cheo apate yeye, kama ni ilmu yeye ndo apate wafuasi wengi na kupendwa zaidi, kama ni mali apate zaidi, sijui kama ni mke apate mzuri zaidi. Yani neema iliyoko kwa yule bwana imuondokee ije kwake yeye. Na hii ni daraja mbaya kuliko ile ya kwanza. Zote mbaya, lakini mbaya zaidi na ubinafsi zaidi ndani ya nafsi yake. Lakini ya tatu, tamani husulihi ala mithli an-ni'ma allati 'inda al-mun'im alayhi hatta la yahsul at-tafawut, ni mtu kutamani neema iliyoko kwa mwingine na yeye vile vile aipate, ili wawe sawa. Sasa draw, walingane, wasiringiane. Na hii vile vile ni hasad mbaya. Pamoja na kuwa hutaki neema iondoke kwa mwenzako iondoke, lakini unasema na mimi nipate kama yake, alafu tushindane sasa, yeye anayo na mimi nayo. Hii vile vile ni neema, ni hasad mbaya. Lakini ya nne inaitwa hasadi al-ghibta, hasadi ya wivu. Wa huwa tamanni husuli ala mithli an-ni'ma allati 'inda al-mun'im alayhi min ghairi an tazula anhu, naye ni ule mtu kutamani neema iliyoko kwa mwingine na yeye aipate, na yule abaki na neema yake vile vile, na mimi niipate na yeye abaki naye, ili na mimi nifanye kheri kama ambavyo anafanya nazo mwenzangu. Tofauti hapa ya neema hii ya tatu na ya nne ni kwamba ile ya tatu ni mtu anataka ushindani, lakini hii ya nne ni mtu anataka kheri inayopatikana katika neema iliyoko kwa mwenzake na yeye aipate, aifanye kheri hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu na mimi nipe mali bwana, nijenge msikiti na mimi mzuri kama huu. Mwenyezi Mungu na mimi nipe ilmu bwana, niwanufaishe wenzangu Waislamu wenzangu bwana. Kwa hiyo anatamani neema iliyoko kwa mwingine na yeye aipate, sio imuondokee, aipate, lakini azidi naye kupata kheri kama wanavyopata wengine. Na hii ipo katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema la hasad illa fi ithnain, hakuna husda isipokuwa katika mambo mawili. Anakusudia wivu mzuri. Sasa imetumiwa hasad hapa katika upande wa kilugha, wivu, kwamba kama kuna hasad nzuri ipo katika maeneo haya mawili. Rajulun atahu Allahu alqur'ana, ni yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa sauti nzuri ya Qur'an, amempa ilmu nzuri ya Qur'an, fahuwa yaqumu bihi ana'u al-laili wa ana'u an-nahar, naye anaisimamia Qur'ani ya kuisomesha, kuisoma, kujifunza mchana na usiku. Ukasema natamani na mimi ningekuwa kama huyu bwana, mimi Mungu anipe, anihifadhishe Qur'an, anipe sauti nzuri katika Qur'an, na mimi nisomeshe siku na mchana Qur'ani. Hii imeitwa hasad, lakini hasad nzuri, ndio ile wivu, ghibta. Wa rajulun atahu Allahu malan, na mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa mali, fahuwa yunfiquhu ana'u al-laili wa ana'u an-nahar, anatoa ile pesa yake usiku na mchana. Ukasema na mimi natamani Mungu anifungulie ili na mimi nisaidie, nifanye mambo ya kheri. Hii ni hasad au ghibta au wivu ambao ni mzuri na unakubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hasad ni sifa mbaya ambayo haiwi isipokuwa katika nafsi chafu, nafsi ambazo zimeshindwa kufanya kheri, ndio hasad inakuwepo. Inakuwepo katika nafsi za wanafiki. Wanafiki wamesifiwa sana kwa sifa ya husda na kusema na kama tulivyosema, Hata katika mambo ya kheri walikuwa wakiwasema Waislamu, sababu wanafiki ni katika Waislamu. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akihamasisha Waislamu kufanya michango na nini, kutoa sadaka zao kwa ajili ya kusaidia majeshi ya Kiislamu, watu wanashindana, huyu anaita farasi 10, huyu 20, huyu 30, huyu 40. Lakini wanafiki wanasemaje? Ah, huyu bwana kwa kujionyesha naye, huyu ata farasi 50, nani kakuomba farasi 50? Nani kakuomba farasi? Yaani kujionyesha tu. Si ungeleta 2, 3, 50 zote hizo. Jipendekeza tu kwa mtume hapa, usifiwe hapa. Haya. Kuna mwingine kaenda kaleta sijui kitu kidogo hivi, chakula sijui kwenye kikapu. Hapa shekhe, nani anahitaji chakula kikapu chako hicho? Si ungekula mwenyewe. Yaani wewe umetoka huko mbali kote umeleta kikapu cha tende hapa. Tende hii nani ana shida nayo? Si ungekula mwenyewe tu shekhe. Wewe unafanya Mwenyezi Mungu maskini. Sasa hawa ni wanafiki. Yote hii ni husda. Ni sifa ambayo hatakiwi kusifika nayo Muislamu kusema kweli. Kwa hiyo ni sifa chafu. Nafsi iliyoshindwa kufanya mambo ya kheri mara nyingi ndio inajiingiza katika masuala ya husda. Sababu za husda, wanachuoni wanasema alhasad marad yansha min dha'fi aliman bilqada'i walqadar. Hasad ni ugonjwa unaotokana na upungufu wa imani, udhaifu wa imani ya qadha na qadar. Sisi tunajua ndugu zangu Waislamu, moja katika sifa sita za imani ya Muislamu, al-imanu bilqada'i walqadar, ni Muislamu kuamini qadha ya Mwenyezi Mungu, hukumu ya Mwenyezi Mungu na makadirio ya Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mmoja wenu anaumbwa katika tumbo la mzazi wake siku 40, anakuwa ni kipande cha nyama. Siku 40 zingine mpaka inafika siku 120 anapuliziwa roho. Anapopuliziwa roho ndo anakwenda malaika pale kumwandikia daftari lake, atakuwa ni mtu wa aina gani. Hiyo ni imani ambayo Waislamu tunayo. Kila mtu hapa ameandikiwa, lakini hatujui tumeandikiwa nini. Kila mtu hapa ameandikiwa maisha yake, yatakuwa ya raha, yatakuwa ya shida, yatakuwa ya hivi, kifo chake, atapata watoto wangapi, wa kike wangapi, wa kiume wangapi, au hapati watoto, riziki yake itakuwaje, nyepesi au ngumu. Kila kitu kiko katika daftari, lakini mimi na wewe hatujui. Sisi tunajitahidi kufuata asbabu, lakini tunachotakiwa kuamini kwamba Allah ameshahukumu na ameshatukadiria. Sisi tufuate asbabu tu. Ukifuata asbabu zile, kile unachokipata ndio cha kwako. Sasa hasid haamini katika sifa ya qadha na qadar. Yeye anaamini kwamba yule kapata kwa ujanja wake, anaamini kwamba yule kapata kwa kupendelewa labda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ya udhaifu wa imani katika hilo. Kwa hiyo moja katika sababu za husda ni imani dhaifu ya kuamini kwamba mtoaji ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mkadiriaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sababu nyingine ni hubbi dunia akthar min al-akhirah, ni watu kupenda sana dunia kuliko akhira, inapelekea katika hasad. Husda nyingi ipo katika mambo haya ya kidunia, ipo katika biashara, ipo katika vyeo, ipo katika kusifiwa. Na hapa ndo husda inatembea katika mali. Ni mtu kupenda dunia kuliko akhira. Wa hubu riasa, na mtu kupenda cheo. Hakuna kitu kibaya kama kupenda cheo. Ukijiona katika nafsi yako ni mtu ambaye unapenda sana vyeo, unapenda sana kutukuzwa, usiposifiwa, usipotajwa mbele ya watu roho yako inauma, unajisikia vibaya. Usipokaribishwa katika safu za mbele pale uje ukae, unaona kama umenyongeshwa. Unapenda sana mtu akikusifia unafurahi, kichwa kinakuwa kikubwa hivi, yule anayekusifia ndio unampenda kweli kweli, yule anayekwambia ukweli unamkwepa. Ukiona una sifa hizo ujue una maradhi na matatizo makubwa sana ambaye atakupelekea katika husda. Na mtu mwenye sifa hizi hapendi kuona mtu mwingine anatajwa zaidi zaidi yake, anawekwa juu zaidi zaidi yake, lazima atamwonea vibaya, kwa sababu ni maradhi tayari anayo katika nafsi yake ya husda. Kwa hiyo kupenda dunia Kupenda kusifiwa. Hizi ni sababu zinazopelekea katika husda.
Tauba Islamic Online TV, nuru ya Uislamu.
Nuru ya Uislamu.